Ndani ya studio zetu tulivyosikia, tuko naye ndugu Patrick Osoi ambaye anasema God willing he's on the ballot.
2027 anawania sio uwakilishi wadi, sio ubunge, si hata useneta, hata ugavana pia hataki.
Sema ndogo sana hiyo.
Na of course haiwezi kawa women rep.
Ah, hapana.
Kwa hivyo jijazie.
Sema hicho kiti cha hapo juu hapo. Mwambieni daktari ajitayarishe.
Hapo basi. Unajua siku hizi kuna story nyingi za utakatishaji fedha, money laundering, mambo kama hayo.
Sasa sikiza, katika nchi ya Kenya tujaifanya kitu inaitwa economic politics.
Yes.
Haijawahi kuwa. Ni siasa ambazo watu wanakaa chini na wanakita mizizi katika socio-economic empowerment, improvement, engagement, mpaka wakati siasa zinafikiwa hamna time ya siasa. Manake already you are running an economy. Being in a country ama kukua katika taifa fulani ni kukua katika economy ambao imeimarika. Economy ambao unasikia wewe uko sawa. Economy ambao ukiangalia hivi unaangalia una smile unaona mtoto wako uko sawa. Ukiangalia hivi hauna wasiwasi. Sasa hivi Dismas, kusema ukweli, uko umelala hivi hata unashtuka, manake kesho kitu ikifanyika nitafanyaje? Manake ukienda hospitali sasa hivi mambo yamekuwa ngumu. Ujui ulipe gani, utoke wapi uende. So maisha ambao tunaishi leo lazima tuamue. Kila mmoja amue. So maisha imekuwa ngumu zuri kusema ukweli.
Lakini mambo yatakuwa sawa, sio?
Mambo, wacha nikwambie, the future is bright.
Okay.
Hiyo ndio nitahakikishia Wakenya.
Mheshimiwa Soi, naomba useme Dalmas mara tatu. Hiyo ni kama punishment.
Dalmas, Dalmas.
Si Didmus Barasa, ni Dalmas Sakali.
Oh, Dalmas.
Kuna tutataka kuzamia masuala ya kisiasa, lakini pia hayo tutayazungumzia. Naona tunaye mchanganuzi wetu mwingine pia ambaye anaitwa John Obel kwa standby, tutakuwa tunamtafuta, lakini tunataka kusikiza sauti ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuhusiana na yale ambayo tutakuwa tunajadili in a few.
Bila shaka.
Order, members, the results of the division on the motion are as follows. Abstentions, 1. The noes, 44. The ayes, 281. So the ayes have it.
Ilikuwa katika bunge la kitaifa wakati wa kubanduliwa kwa Deputy President Rigathi Gachagua. Naona tayari pia spika wa bunge la Seneti Amason Jeffah Kingi shatoa tayari notisi na akawapatia ilani wa bunge la Seneti dhidi ya kusafiri kwa sababu kuna hoja muhimu ambayo lazima ijadiliwe.
Kwamba ukionekana tu katika uwanja wa JKIA na mzigo mzigo hivi unarudishwa nchini mbio kweli kweli.
Kwa sababu ya hiyo special sitting. Lakini nataka tumtafute bila shaka mchanganuzi wetu hapa John Obel atueleze kuhusiana na haya ambayo tutakuwa tunajadili in a few kuhusiana na kubanduliwa kwa Naibu Rais Rigathi Gachagua. So acha tumtafute, tumpate kwenye simu tuweze kujadiliana naye mawili matatu. Alikuwa kwenye standby hapo. Kumbuka kipindi hewani ni KenyaLeo. Tuko naye ndani ya studio zetu ndugu Patrick Osoi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, na pia tuko naye ndugu yangu Dalmas Sakali, mhariri katika idhaa yetu ya Radio Zaidi ya Radio. Hello, good morning. Hey. Hello, habari ya jioni. Okay.
Hello, vipi?
Naona kidogo tumempoteza.
Kidogo tumempoteza. Na wakati tunamtafuta Bwana Osoi, tukiendelea kumtafuta, neno moja kuhusiana na what happened in the National Assembly, yale yaliyofanyika katika bunge la kitaifa.
Huo ni mzaa. Ni mambo yaliyopangwa na kidogo ikamalizika. Hakukuwa na ile voting. Na kidogo wacha niseme pia ulisikia
Ilipangwa, lakini wabunge 282 dhidi ya 40 na
inapangwa tu. Wao watu wako na njaa.
Hello.
Okay.
Hello.
Yes, habari ya jioni Mr. John Obel. Unazungumza na Solomon Zuli, tuko na Dalmas Sakali na ndugu Patrick Osoi, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na tumesema pia itakuwa vizuri ikiwa tutaweza kukutafuta angalau pia tujadiliane mawili matatu. Karibu sana ndani ya Radio Maisha jioni ya leo.
Asante sana.
Labda tuanze na masuala ambayo yamekuwa yakifanyika katika bunge la kitaifa na sasa hivi hoja hii imeelekea katika bunge la seneti. Kauli yako ya mwanzo ni gani kuhusiana na matukio yaliyoweza kufanyika katika bunge la kitaifa ambapo hoja ile ya kuweza kumuondoa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua iliweza kupitishwa kwa kishindo?
Asante sana. Wajua, Kuna three levels of government. There's executive, legislator na kuna judiciary. And zote ziko independent of each other na kila moja lazima imeashiriwa ifanye kazi fulani ili watekeleze kwa mujibu wa sheria. Sasa ukiangalia swala ambayo unaulizia, wabunge walishikana kwa kauli moja na wakaamua kufanya hivyo. Na sasa interest yetu wa Kenya haifai kuwa kwa nini ama kwa nini. Tumewapatia hiyo mamlaka na wameweza kufanya vile walifikiria it was best for the country.
Okay.
So what I'll just say is that walifanya what they thought was best for the country, kwa sababu sisi ndio tuliwaweka hapo. Sisi hao ndio representatives wetu kule. Sasa tuwezi rudi nyuma tena kupiga kelele kuhusu ile kazi wamefanya.
Lakini kuna wale wengi tu ambao wanaamini kwamba huu ni mpango ambao ulikuwepo kiasi ya kwamba haingejalisha naibu wa rais angejieleza kiasi gani, angejitetea kwa jinsi gani, haingejalisha hata public participation ingefanyika wapi, idadi ya watu wangejitokeza wangapi. Kuna wengi tu, na hata Mheshimiwa Osoi hapa studio anaamini kwamba huu ni mpango ambao ulikuwa ushapangwa ukapangika kwamba liwe liwalo, ije mvua lije jua, Mheshimiwa Gachagua ataondolewa ofisini. Unasemaje kuhusu kauli kama hiyo?
Unajua waheshimiwa wanasemaga siasa ni kujipanga. Na wewe mwenyewe umesema walikuwa wamejipanga, na kama walikuwa wameona kwamba that is the best thing to do, ni ngumu sana ku change, sababu Waswahili wasema siku njema huonekana asubuhi.
Bila shaka.
Na kulingana na vile walikuwa wamepanga mikakati yao, ingekuwa ngumu sana kuenda kinyume cha vile walikuwa wamepanga.
Aha, na nafikiri yes.
So I'm just trying to say once watu wamekubaliana kwa kauli moja kwamba hivi ndio watafanya, inakuwa vigumu sana kubadilisha, hata kama ni jambo ambalo labda sio la kupendeza. Lakini demokrasia ndio hivyo. Demokrasia inasema wale ni wengi, majority will always have their way.
Yeah, the ayes have it kama walivyosema wenyewe. Maswala mawili ambayo nafikiri lazima tuweze kuyajadili pia, Mr. John Obel. Kwanza kabisa kimya cha rais na huu kimya wa rais unautathmini vipi, na je, kuna mkono wake katika haya yote? Na pili ni baadhi ya yale madai ambayo yaliibuliwa na bunge ambayo yanamkabili naibu rais, ikiwemo kujilimbikizia mali, kutumia vibaya afisi yake, miongoni mwa mengine mengi. Mr. John.
Kitambo tulikuwa tumezoea scenario pahali rais anakuja kwa TV kila saa na radio kila saa akitangaza. Kwa news ikija wanasema mtukufu rais, mtukufu rais. Wakati Kibaki aliingia watu walianza kucomplain, haongei, hasemi, hafanyi. So hiyo ni style yake. Unajua kwa leadership kuna various leadership styles, na sio lazima wewe kama kiongozi kujiingiza kwa kila maneno. You let the various arms of government wa decide vile wanataka, alafu baadaye wewe kama mkubwa wa nchi uta make your pronouncement, alafu watu watakubaliana nao ama watakataa. Lakini sio vizuri kwa kiongozi kuwa kwa kila issue unazungumza, unatokelea, unazungumza.
Kwa hivyo
hata nyumbani kwako baba hawezi kuwa tu saa zote kama chakula hujapata unapiga kelele, kama ule amefanya unapiga na unangojea mpaka dakika ya mwisho ndio
Ni kuongea tu.
Lakini Bwana John, kuna wengi tu hata hapa studioni hao mabingwa hawatakwambia, lakini wanaamini kwamba rais alikuwa na mkono katika hoja hii ya kuweza kumwondoa ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua.
unaamua.
Wewe kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, huoni kwamba unatuhadaa wakati unasema ni wakati wa rais kuwa kimya, na sote tunamjua Rais William Ruto huwa hanyamazi?
Asante kwa hiyo, lakini unajua there comes a time in politics lazima uache kila mtu ajitetee kivyake. Na this was one of the case where ni sensitive ambayo huwezi kwenda kujipronouncia issues ambazo tayari kwenye runinga na kwa radio tulikuwa tunasikiza vile naibu wa rais alikuwa anazungumza, na kuna maneno ambayo alikuwa anasema sana sana haikuwa inapendeza watu.
Unakumbuka hii neno la shareholding haikuwa inapendeza watu wakizungumza. Watu wengi wakuwa wanafurahia hiyo neno sababu walikuwa wanaona ama kusema mambo ya Mrima. Ukiangalia kwenye mitandao yote unaona watu wanacheka kuhusu Mrima. Hizi pronouncements ni yeye mwenyewe ndiye alikuwa anafanya. Sasa itakuwaje tena mtu mwingine aje ajaribu kukutoa pale vitu ambazo wewe mwenyewe umezisema sana and jina lako ni synonymous to that? So when such happens, according to the 48 laws of power, ukiangalia law number 14, sometimes inabidi unyamaze, uache wananchi wa prosecute vile watasema, lakini dakika ya mwisho direction inatoka kwenye rais.
Kabisa, na wanasema pia kwenye 48 Laws of Power, you don't outshine your master, Dalmas pamoja na Mr. Patrick Osoi. Lakini tumeona tayari campaign zimeanza. Kuna wale wanasema kwamba labda tunapendekeza iwe Kithure Kindiki, kuna wengine nimeona kuna posta zilikuwa zinasambaa, nafikiri tumeziona sote. Wengine wanasema labda this time round tujaribu mama, tujaribu either Bi Anne Waiguru au tujaribu Gladys Wanga.
Wanga. Naam.
Kwa maoni yako na ukichanganua jinsi mambo yanavyoenda hapa, ikiwa manake bado Rigathi Gachagua is still the deputy president, ikiwa bunge la seneti litasema ya kwamba au litagonga msumari wa mwisho waseme kwamba aende nyumbani, maoni yako unaona kwamba iende wapi? Kwa mama au iende kwa mwanaume mwingine na bado ibaki Mlima au iende another region? Maanake kumekuwa na
Ama ipatiwe kiongozi wa Azimio Raila Odinga.
Ama sisi pia.
Solomon Zuli, Ukikumbuka mwezi wa Januari wakati ulinialika kwenye studio kuzungumza kwa masuala ya dola, wakati huo dola ilikuwa 170.
Naam. All right.
Na nikakuambia dola by July, August, September itafika 130. Na wewe ulicheka, ulifikiria ilikuwa tu msemo, haiwezi fika hapo. Sasa hii dola iko kwa 130. Na wakati huo nilikuwa nimekuambia sometimes as a country many people profit wakati rais na former prime minister huwa hawasikizani. Na nikakueleza hawa watu wakikaa kwenye meza moja kutakuwa na casualties wengi. Wale walikuwa wanapenda kukashifu wowote wale because they made their career by kukashifu hawa watu wengine. So what I'm trying to say is ingekuwa mimi vile hapo imezungumzwa wale deputy president, ingekuwa vema sana for our country wakiweka leader wa Azimio aingie hapo, kalie hicho kiti. It will pacify the masses, the politics ita change and then people now wakati wanapigania viti itakuwa kubash mtu, itakuwa ni issue based politics. So kwa maono yangu ningeona akiweka Azimio leader inaweza kuwa vema sana. Lakini hayo ni maoni yangu tu.
Asante. Nashukuru sana rafiki yetu.
Mr. John Obel, mchanganuzi wa masuala. Labda la mwisho kabisa kabla hatuja kuacha angalau uendelee na shughuli zako. Unaona bunge la Seneti, manake kumekuwa na hiyo conversation Dalmas pamoja na Mr. Patrick kwamba bunge la Seneti huenda likasema wacha Rigathi apone.
Kwa heri Khulanga Rigathi.
Ataponea kwenye bunge la Seneti.
Unajua tukiamua kufuata trend analysis, kuna watu wengi wamepitia hiyo msururu. Kuna Wambora amepita hapo, kuna Mwangaza amepita hapo, na wengi wameponea. Lakini on this particular notion, our emphasis should not be hata hapo kwa bunge ya Seneti. Our emphasis should be on the court. Because tuseme Seneti ikisema hapiti, next time utanipigia utaniambia unadhani mahakama kuu ama Supreme Court. So the question you should be asking me, kwa maoni yangu, ni pale kwa court process, kama watakuwa independent na wataweza kufanya kazi yao irrespective of what bunge ya Seneti itafanya.
Alright. Okay, niseme asante sana Mr.
Yes, sir.
John Obel, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na asante pia kwa insight yako jioni ya leo. Shukran sana na endelea kuenjoy siku ya mazingira.
Umepanda miti leo?
Popote ulipo.
Kabla tukuachilie, umepanda mti ama bado? Kama hujapanda chukua jembe sasa hivi bwana.
Nilikuwa naambia mwenzangu kwamba nimeshuka miti mingi sana leo. Sio hata kupanda.
Asante bwana.
Asante sana Mr. John Obel.
Haya, jioni njema.
Alright, jioni njema kwako pia.
Haya, wakati mwema. Tukirudi sasa hapa studioni kwa Bwana Osoi, umemsikia alivyozungumza huyu mchanganuzi, na ulikuwa umeanza kuwasilisha hoja kwamba kwa maoni yako unaona kwamba kilichofanyika katika bunge la kitaifa ulikuwa ni mzaha.
Namsikia.
Umetumia neno kubwa sana kurejelea wabunge wetu waheshimiwa ambao wamepigiwa kura na Wakenya katika maeneo bunge 290, wengine makumi pia vile vile wameweza kuteuliwa. Huoni kwamba unaposema walikuwa wanafanya mzaha, what do you mean?
Kwanza nitazungumza kama mwanasiasa na pia baadaye nitazungumza kama mtu ambaye anajaribu kujanganua masuala ya siasa.
Masuala ya siasa.
So kwanza tuangalie na turudi nyuma kidogo katika maandamano ya tarehe 18 mwezi wa, ilikuwa Juni pale. So pale ile kitu iliyofanyika, watu wengi especially watu ambao ni wanarika katika taifa la Kenya walitarajia mabadiliko mengi yatakuwa, na mabadiliko ambayo ilikuwa ni kuwa that tulitaka tufurushe wale MPs ambao walienda kinyume na matarajio wa Kenya.
Naam.
Na ukitizama sana kuenda kinyume na matarajio wa Kenya ni kuvuja, tuseme ni kuvunja sheria ama ni kuenda against the constitution ambayo tunayo.
Alright.
So hiyo ina warrant wale watu ambao walienda kinyume na sovereignty or the will of the people walipaswa kuondolewa mamlakani pale. So kitu cha kwanza wa Kenya ama sisi tunapaswa kuelewa ni kuwa hatuna nguvu katika bunge, especially sisi tukuwa wa Kenya.
Aha.
So hakuna uamuzi wowote. Hata wenyewe umesikia siku hizi unasikia mambo ya miaka 7. And I want to be very clear that mipango ya kuongeza hata miaka 7, we might not be able to do anything because ule master ambaye ana control the members of parliament in parliament has already mastered what and how to deal with these people. Na iliwoko ni kuwa tutaongeza miaka 7 na itakuwa miaka 14. Kumbuka hii miaka 5 itakuwa lenga bure. Na ile inakusudiwa ni kuwa that Daktari William Ruto ataweza anaona kama atashinda mwaka wa 2027, which means the 5 years itakuwa lenga bure. Alafu miaka 7, alafu miaka ingine 7. So kuna hadhari sana kubwa sana Wakenya lazima tuangalie haya hoja na hoja za kufurusha mtu kama Deputy Rigathi Gachagua, Deputy President. Hiyo hoja si kitu ambayo ni tunapaswa kuwa tunaongelea sasa hivi ama maanani.
Sio priority.
Alright.
So it's not a priority. So wale watu walioko kule, na mimi husema kama kuna mtu atasikia vibaya atakwasika, mimi nitaendelea kusema walio bunge ni wakora, wauni, ni watu ambao hawana utu, ni watu ambao wako na ubinafsi. So hiyo sasa naongea kama mwanasiasa, wana ubinafsi. Hoja yao ni kuwa kwenye kusibisha matumbo zao na kupora mali ya umma. So hawana chochote ambayo inahusiana na Mkenya halisi.
Lakini Bwana Osoi, kabla uendelee, nani wachagua hawa ambao umewaita majina mengi tu?
Nikisema hivi,
Nani wachagua?
sikiza kwanza.
Kwa sababu mwisho wa siku kuna msemo ambao unasema kwamba watu wana deserve the kind of leaders they elect, kwamba viongozi ambao tunachagua ni picha yetu hasa.
Ni sisi. Right. Kabisa.
Wao wanaonesha jamii ambayo ni sisi hasa.
Nakubaliana na wewe. Na aswa nikikubaliana na wewe ni kusema kuwa Wakenya wamegutuka, that tumekuwa tukifanya makosa. Na kama unakumbuka mwanzo nikiwa hapa Zuri, nilizungumza na nikasema Wakenya wamechoka na wakati umefika ambapo Wakenya watahusika kuweka viongozi ambao wanataka katika uongozi, na watatumia rasilimali zao, watatumia nguvu zao, watatumia professionalism yao ku make sure the election that tutahold katika taifa la Kenya itakuwa ni election ambayo haijaionekana katika taifa la Kenya.
Naam, last time, yeah. Yeah.
Kwa sababu watu wamegutuka wakasema, ala, kumbe hawa jamaa kazi yao ni kukaa kwenye bunge na kujifaidi tu. Manake hiyo kitu ni mbaya sana. Kama sasa mambo ya Gachagua katika bunge, kwangu mimi hata siwezi amini mtu yoyote Kupiga kura kusema Gachagua aende asiende. Na kama ni mambo ya audit life, manake ile cases zenye nimeona mheshimiwa Deputy President,
Zile allegation ambazo alibandikiziwa.
allegation ambazo ziko pale, ukiangalia ni kama live audit. Si kitu ambao inahusisha sisi wa Kenya. Na kama tunafanya mambo ya live audit ama maisha ama kufanya ile utaratibu kujua uko na nini, uko wapi, uko nini. Kwa nini tusifanye basi, tuifanye officially, tuseme sasa wacha tufanye live audit
Ya kila mtu sasa.
Ya kila mtu.
I see where you're going with that conversation.
Manake sijui kama Unaiona?
Naona mahali unaelekea nayo.
So wale wa jamaa kule bunge hakuna ukweli wowote. So wa jamaa wamepanga, imepangwa vizuri. Hata kwa mheshimiwa mtu kama Ndindi Nyoro pia imepangwa, ilipangwa asipige, asisaini ule mkataba. Mambo mengi yamepangwa. So that at the end of the day watu wanaangalia, wanatizama mtu kama Ndindi Nyoro katika Mount Kenya, wanamwangalia wanasema, "Ah, kumbe huyu jamaa ni mzuri, ana support mtu kwetu." So kuna mambo mengi yamepangwa na Wakenya lazima waelewe. Do you know we might end up, if Gachagua today is impeached, kuna uwezekano tuende miaka yote iliyobaki bila deputy president. Manake we have no IEBC in place. Ingawaje the rais ako na haki ya kuteua mtu.
Atateua tu.
Atateua mtu katika within 14 days. Lakini akiteua atapelekwa kwenye bunge. Akiteuliwa kwenye bunge anapelekwa kwenye Senate. Akishatoka kwenye Senate ni IEBC. Ni jukumu la IEBC. Kuna mambo ambao Wakenya waelewe. Ni haki ya IEBC kumfanya nini?
Kugazeti.
Kumswear in.
Swearing in inafanywa na jaji mkuu, japo kumekuwa na huo mjadala na ameibua swala ambalo tulikuwa na mjadala ule katika kikao kimoja cha wahariri jana kwamba nafasi ya naibu wa rais ni nafasi ambayo si ya kiuteuzi, ni nafasi
Hiyo ndio katiba.
Ni ya kuchaguliwa.
ambayo ni ya kiuchaguzi.
It's a joint ticket ya rais na naibu wake.
Yes. Yes.
Yeah.
Lakini kwa kutumia mfano wa hali ambayo tumekuwa tukishuhudia katika kaunti, katika nafasi ile ya naibu gavana kujazwa nafasi ya gavana ama na kadhalika, sidhani kama IEBC inahitajika katika mchakato ule, japo analosema Bwana Osoi ni ukweli kwamba huenda tukawa katika mahakama kwa kipindi hiki chote, kwa sababu baada ya hapa tunatarajia kivyo vyote vile huenda tukashuhudia kesi mahakamani, na tayari tushaona kesi chungu nzima, zaidi ya kesi 10 sasa hivi zipo mahakamani, na huenda tukashuhudia kesi zaidi na zaidi kuhusiana na uteuzi wa naibu rais na kadhalika. Lakini labda tukiliacha hilo, Bwana Osoi na Zuli, kabla tuelekee mapumzikoni, masuala ambayo yameibuliwa dhidi ya naibu wa rais, Wakenya wengi wanasema kwamba, na wewe vile vile utasema, Wakenya wengi wanasema kwamba naibu rais ukweli amekuwa akikosea katika matamshi, kuweza kuzungumzia eneo moja zaidi ya eneo jingine, matamshi yake na kuhusiana na shares, japo ndo hali halisi ya siasa zetu, lakini matamshi ambayo hayasemwi kidogo inakuwa ni mambo ambayo yanafanyika lakini hayasemwi.
Sema.
Yeye naibu rais akayasema, siku zote yeye ni truthful man, japo sasa kuna wale wanauliza masuala ambayo aliyasema ni tofauti na anayoyafanya Rais William Ruto kwa mfano. Is there a difference?
Wacha niseme.
Na kama ni kuimpeach naibu wa rais, maswala na mwenyewe alijitetea vivyo hivyo bungeni naibu wa rais Rigathi Gachagua akasema, "I've learned it from my boss."
Point blank.
Yes, I've learned it from my boss. Unadhani masuala ambayo wanamtuhumu Gachagua yanatosha kuweza kuimpeach a deputy president of the Republic of Kenya?
Kusema ukweli, sijakuja hapa kumtetea naibu wa rais Gachagua, lakini nataka nizungumze hivi. Unajua kuna tofauti ya kabila na ukabila. Haya ni mambo tofauti. Mimi nikisema Patrick Osoi mimi ni Mluhya, haimaanishi mimi ni mkabila. Mimi nataka leo hata saizi uende katika mtandao ugoogle parastatals heads za hii country ni akina nani wako. Utapata ni watu wa kutoka Rift Valley.
Jamii moja.
Ni jamii moja. Wacha tuongee ukweli. So kuzungumza kusema mimi ni Mluhya ama nasema kwa sababu sasa hivi Kenya hatujaweza kuwa na policies ama hatujaweza kuwa na governance ambayo lazima, si lazima mtu atetee mahali anatoka ndio rasilimali ziende pale. Hatujafikia pale. Labda siku za usoni tutaweza kurekebisha na kuleta mambo kama yale. So lazima wewe kama umetoka eneo la Western Kenya, tuliona Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Musalia Mudavadi wakisema sisi tukuletea kura kutoka wapi? Eneo la magharibi kule. So tunahitaji hiki na hii.
Hawakuitwa wa kabila. Nimesema sijakuja kumtetea. So nataka ku create the balance ya kitu inaitwa justice. Unajua ukiangalia justice ama ukitaka kuzungumzia justice, uangalie makosa ya vile yale mambo mtu amefanya. Unaangalia kama ni haki ya mtu kufanyiwa yale aliyofanyiwa, ingawaje kuna wenzake ambao wako kule wanafanya tabia kama zile. And that is why mimi I was for if Gachagua must go, Ruto must go. Do we go back to fresh elections? But now nimesema tena mambo ya IEBC imewekwa kimakusudi. That is why we do not have IEBC in place. It is political. And it's not that kuna watu ambao sasa hivi hata wamekosa umbunge, wamekosa MCA for the last years. Why? Because it is political that we don't have an IEBC in place. So that these people, and in this case I would call them crooks ambao ni wako kule, waweze kufanya mambo yao. So mambo ya kusema kung'atua Rigathi Gachagua haitoshi, manake hayo sio mambo tunapaswa kuzungumzia. Kuna mambo ambao ni muhimu sana tunapaswa kuzungumzia, mambo ya airport ya Adani, mambo ya health services in this country, ambao sasa hivi huyu jamaa anaitwa Adani amechukua, ingawa amechukua more than 3 parastatals as we speak in this country. So hii mambo ya Gachagua ni mambo ambayo si ni duni sana kusema tunapaswa kuzungumzia kama taifa. Tunapaswa tupigane na mambo ama tuweze kuzungumzia mambo ambayo inaathiri Mkenya.
Alright.
Kwangu mimi hayo ndio naweza sema.
Ndo, okay, na
Yeah.
Lakini nikuulize swali Bwana Osoi kuhusiana na Sepetuko imegusia hilo kwa kiasi. Miaka 2 bro, 2 years. Na wajua hizi tofauti hata zijaanza miaka 2, zimeanza mwaka mmoja labda unusu. Baada ya mwaka mmoja, baadhi ya watu wanasema hata baada ya mwaka mmoja hao mabingwa walikuwa hawapungi kabisa. Rais na naibu wake walikuwa hawasomi kutoka kwenye ukurasa mmoja, lakini wakavumiliana vumiliana kidogo hadi wakati huu. I mean, how did we get this wrong, this bad man?
Unajua saa zingine huwa naambia watu that mambo tunavyoyaona si vile yalivyo. Sasa naongea kama mtu ambaye anachanganua siasa sasa.
Siasa.
Je, kunaweza kuwa na uwezekano hii ni uvumo tu kuweza kufanya Wakenya wasahau mambo ya Adani, SHA, SHIF na yale mengine, kwa sababu kuna makampuni kama Mane ambayo imechukuliwa na ule jamaa. Na kusema ukweli ni mambo ya muhimu sana kwa kuzungumziwa kwenye bunge kwa sababu inaathiri Mkenya wa kawaida. Mambo ya pili, kuna uwezekano kuwa kulikuwa na vurugu katika Mlima Kenya ambayo ilionyeshana the only way kuwaleta pamoja ni kupiga mwenzao. Then kwa sababu president amenyamaza, then atangojea ile jambo iende kwenye ikuwe katika kwenye seneti, na kabla tu hajafanya nomination aseme naona ya mambo yatulize tu. Na then baadaye pia ata win the Mount Kenya region by having the empathy ya kumwangalia ule deputy president kama mtu nimekusamehe, wacha tufanye kazi. Unajua mambo ya siasa ni mengi, na ndio nasema yale tunayoona sivyo yalivyo. Na mostly the perception that huwa inakuwa created inapaswa kuonekana kama ukweli. Manake sioni jambo la kusema that deputy president ang'atuliwe kwenye kiti. Manake kila mtu barabara ni hiyo hiyo. We are losing money in this country like nothing. The corruption, the high of corruption is very high. Juzi tukamsikia Murkomen ameshikwa na pesa kule Dubai, 230 something.
Japo ilikuwa madai.
Allegation. Allegations.
Allegation tu, allegation tu.
Allegations. Yeah.
So zile allegation hazikwenda mahali. So tunataka tuseme kuwa hizi zote pia za deputy president ni allegation.
Lakini hapo hapo Bwana Osoi, hapo kwa ufisadi, tuambie na ukweli. Siasa zetu ni kuhusiana na deals. Kwamba wakati wewe unaamua nani atakuwa naibu wangu, It's our time to eat.
It's our time to eat.
Tuambie na ukweli. Sidhani kama inahusiana na naibu rais kusema shares, sidhani kama inahusiana na naibu rais kusema mambo ya mlima, sidhani kama inahusiana na naibu rais kudharau sijui wabunge. Tuambie ni ukweli. Haya ni mambo ya deals.
Hiyo ndio ukweli iliyopo. Na kisha nikisema mambo ya deputy president, unajua ule amesomea biashara. Amesomea biashara.
So the language ya shareholding napaswa kuzizungumzia, manake pia mimi nimesomea biashara. Shareholding haimaanishi unatenga wale, unakosa wale. The fact that umesikia siasa za one shillings one vote, umesikia zile siasa, right? That's the language ambao ni mambo ya shares. Shares inamaanisha that ratio that kama nyinyi mliweza ama mko na population fulani ama mko na shida fulani ama mko na nini fulani, mnaweza pewa share kiasi fulani.
Lakini sio kura. Sio kura, kwa sababu matamshi ya naibu rais yalikuwa kuhusu kura.
Ukweli ni kuwa siasa za Kenya, hata nimekupea mfano ya the prime minister leo, well, not prime minister, anaitwa nani?
kwamba nyinyi mlileta nyingi, kwa hivyo
Mheshimiwa Musalia Mudavadi na pia Wetangula kupewa speaker ilikuwa ni majadiliano ya ukabila that nyinyi ukileta Waluhya tutawapea hiki na hiki. So siasa za ukabila si kuhusiana na deputy president. Kila mtu including the His Excellency Dr. William Ruto amekita katika ukabila. Na ukiangalia, nimesema actually, ukiangalia katika parastatals, yeye kwanza ame practice, he is a doing one. Unajua ukabila is a doing word. Kabila is a noun. Kusema mimi ni Mluhya is a noun. Ku practice ule ukabila is now a doing word. Ule jamaa ama tuseme president mwenyewe ameenda ameifanya yeye mwenyewe. So tuseme, kusema ukweli, ukabila si jambo la kuzungumzia kusema deputy president amekuwa mkabila, deputy president ameiba. Manake wale wote wenye wako bunge siasani na wenye saizi tunasema 2027, kama wewe umehusika mahali popote kwenye siasa, umekuwa kwenye bunge, haujapeleka miswada kwenye bunge ambayo inatetea Wakenya, kusema that hizi pesa tunapewa ya CDF haitoshi sisi tupewe, wacha hizi pesa tupeleke mahali pamoja, elimu ikue ya ambayo ina mtu yote agharamiki. So kama tujakuwa miswada ambayo inatetea haki za Mkenya, so hivi inatosha. Mtu yoyote amekuwa bunge miaka yoyote anapaswa 2027 asirudi. Tuwe fresh blood, fresh mind katika bunge.
Sema 2027 fresh blood, tuanze afresh again as a country. Acha tupokee simu yako hapa tusikie maoni yako. Halo, habari ya jioni.
Salama sana, Radio Maisha, habari ya jioni.
Nzuri sana.
Karibu.
Huyu ni Joshua kutoka Nakuru.
Karibu sana Joshua kutoka Nakuru.
Ndio, sasa mi nataka kutoa maoni kuhusu hii kutimuliwa kwa naibu rais.
Yes.
Yale mashtaka yote amewekelewa ama wameweka juu yake, wale wote wanamshtaki, hakuna mwenye ako clean kwa hayo mashtaka. Tunakumbuka mambo mengi imetoka kama issue ile ya KRA, kuajiri vijana KRA. Unakumbuka hata koti ilitupilia mbali kuajiri vijana kwa sababu ilipatikana over 67% ya wale waliajiriwa ilitoka from two communities, na hii two communities wanaongozwa na number one and number two. Sasa ukiongea kuhusu naibu wa rais ati alisema watu wa Murima, hata wakubwa wengine pia wanatumia kabila zao, na venye mwenzangu amesema hapo kwa station, heads of parastatals, ukiangalia yenyewe ni from one community. Na hii country imebeba, kuna wasomi kutoka different kabila mpaka Waturkana, Pokomo, au kila kabila wana uwezo wa kuongoza hizo parastatals.
Very true.
Ukiangalia 2013, the current president waliungana na the former president Uhuru Kenyatta, two tribes, they came together, they formed the government. So even the president is a beneficiary of tribal grouping.
Okay. Very bad.
So wakishtaki deputy president of talking about Murima, maybe yake amesema, ukiangalia juzi aliongea kuhusu Mudavadi and Wetangula. ANC ni chama cha Kenya mzima, lakini walinegotiate 30% iende kwa Western region. Tuko na ANC hata Lamu, governor wa Lamu ni wa ANC. So ANC as a party walipewa kiwango 30%, lakini hawakusema inaenda Lamu, walisema inaenda Western. Ukiangalia Ford Kenya, I'm a member of Ford Kenya. I come from Migori County.
Yes, sir.
But my party leader negotiated with the president kwamba 30% is the share of Ford Kenya will go to Western Kenya. So tukia maybe
Kwa maoni yako, tunasonga wapi baada ya hapa tukisikiza sauti hii ya spika wa bunge la Seneti Amason Jeffah Kingi?
I hereby give the following directions. A. The clerk to issue invitations to appear to the Deputy President. B. The clerk to issue invitations to appear to the National Assembly. The parties to file their responses with the Office of the Senate by Monday, the 14th of October 2024 by 5 p.m. D. The clerk to circulate documents received from the parties, including the plenary hearing program, to all honorable senators upon receipt on Monday, 14th of October 2024. And the Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday the 16th and Thursday the 17th of October 2024.
It's all systems go kwenye bunge la Seneti.
Yes. Unaona naibu wa rais akiponea?
Kusema ukweli, sidhani ataponea kwa sababu unless otherwise President William Ruto azungumze, itakuwa ni ngumu sana kwake kuponea kwa sababu mambo ya kisiasa huwa na uvumo fulani. Na kama nilivyosema kwanza, haya ni mambo yaliyopangwa na ikapangika. Na kusema ukweli that nilisikia wakimsingizia kuwa mambo ya treason, na nikaangalia nikasema kuwa Deputy President hakuchaguliwa kumfanyia kazi Dr. William Ruto. Alichaguliwa kufanyia Wakenya kazi. So mambo aliyozungumza wakati tulikuwa na maandamano ya Gen Z na Millennial in this country, alizungumza na nikaona kukakuwa na utofauti kidogo. Akakuja pia akazungumza mambo ya Adani, akasema yeye hajui. Imagine a old deputy president of a country, of a contract that is about to take 30 years in this country, hajui chochote. So kusema ukweli, kuna mambo ambayo deputy president amezungumzia ambayo yanaathiri kuwa, na I want to correct the state officers in this country, ambayo mimi nilikuwa katika state officer, that to swear in oath of secrecy does not mean that upaswe kuzungumza ukweli ama upaswe kuzungumza mambo ambayo unaona inaathiri the national interest of a country. Yale mambo upaswe kuzungumza ni yale wewe mwenyewe unayafanya. If you've sworn the oath of secrecy, what you do, kama mimi nilikuwa katika jeshi ambao ni special forces, nikakuwa katika NIS pale.
NIS.
So yale nikizungumza yale niliyofanya, then I'm going against the oath of secrecy.
Okay.
But nikizungumza leo kusema that mambo yako hivi na hivi na sisi tunapaswa tufanye hivi na hivi, haimaanishi ninavunja ile sheria. So kwangu mimi naangalia kuwa seneti, na waomba tafadhali, kama mnaweza kuwa tofauti, mturejeshe nyuma, tuseme ilikuwa ni Ruto must go ama Gachagua must go. Na kuwe na mbunge mmoja ambaye atatoa motion ya kusema that either tukuwe na IEBC in place immediately and to be an urgent thing, kwa sababu Wakenya sisi tumechoka. Kusema ukweli, Wakenya wamechoka. We want, even if it is election, we need it like now, so that we have this country for ourselves and we atuweze kuwa pia kuendesha serikali vile inavyotakikana. So kwa hayo ni kusema kuwa seneti, tafadhali, mkiwa pesa, na mnajua mtapewa pesa ama mshapewa pesa.
Madai pia.
Tafadhali. Ni madai, ni madai.
Madai,
Lakini zingine zina evidence kuwa watu wanapewa pesa, wabunge wanapewa pesa kidogo tu, si pesa mingi, 20,000. Unaenda bunge kufanya mambo ambayo yanaenda against the will of the people. So yale yaliyoko ni kuwa mimi nilizungumza ama nilizunguka pia wakati walikuwa ile wiki ya mwisho, ndio sasa Gachagua kuja kufurushwa deputy president. Na majority ya watu walikuwa wanasema if Gachagua must go, Ruto must go.
Must go.
Hiyo ndio ilikuwa majority ya watu.
Twende home.
Na professions imetosha.
Twende nyumbani, imetosha, imetosha, imetosha.
Na tafadhali profession ya watu kuhusika katika the debate ama ile participation.
Tutarudi kumalizia hiyo sasa.
Can we be serious that the Kenyan people participate and fully the participation is considered and taken to the letter in more important matters?
On more important matters actually. Si kwamba ni wakati wa kumbandua naibu rais ndo tunaitwa ma public participation.
Yes,
Haya mambo mengine mbona mnayafanya kisirisiri? And you know it's enshrined in the constitution ya kwamba you must involve the Kenyans in public participation.
Kweli. Kweli.
For sure.
Zoli, tukimaliza na ni swali la labda ikiwezekana utupe tu jina.
Yeah.
Assuming Kwamba bunge la seneti litaweza kumrusha nje naibu rais, kisha mahakama iweze kudumisha uamuzi huo, kumaanisha Gachagua atakuwa ameondoka ofisini. Unadhani nani ataweza kuchukua nafasi hiyo?
Kumekuwa na hearsay that kuna huyu mwanadada wa ODM. Kumekuwa na hiyo mazungumzo, nimesikia kwa umbali. Nimesikia mambo ya Kindiki na bado nimesikia mambo ya Ndindi Nyoro. Ingawaje
Who's the best hapo?
Kusema ukweli, I would consider mtu kama Ndindi Nyoro kwa mambo kadhaa, kwa sababu ukienda kwenye constituency ule jamaa, huyu jamaa ni mchapakazi. Ile ukweli, yani tuseme tu ukweli. Ule jamaa ni mchapakazi na pia ni mtu ambaye amesomea mambo ya economy and all that stuff, na ni mtu ambaye ameegeza katika mambo ya forex na mambo mengine, so ni mwanabiashara pia. So I think he can be in a position to help us as a country, probably economically, kufanya mambo mawili matatu.
Okay. Anaitwa Patrick Osoi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na vilevile anasema azma kubwa kubwa za kisiasa tu ikiwemo kuwania urais. Asante sana Bwana Osoi kutenga nafasi kuwa nasi.
Yeah, na mimi sibanduki na sirudi nyuma na sitabadilika. Itakuwa ni hivyo hivyo tu mpaka kwenye debe, kwa sababu we must change this country and we must have a cause.
Okay. Mimi naitwa Dalmas Sakali.
Naitwa Tufungie hapo.
Zuli, tufungie hapo?
Naitwa Sudo, tusikule muda wa Titi na Gwala, na namuona ameingia mapema saa 12. Titi alikuwa shafika hapa na kipindi kinaanza saa 2:30. Kwa hivyo tusikule muda wake sana. Nasema tukutane kesho panapo majaliwa kwenye Maisha Concert Friday. Tutakuwa naye Chris the Base, DJ Genius, na kumbuka pia muda kidogo kabla ya kuingia ndani ya upeo wa Radio Maisha kesho mwendo wa saa 1. Bila shaka Dalmas Sakali atakuwa hapa na Sepe tuko. Titi ndo huyo merauka sana, kwa hivyo tusikule muda wake jamani. Kuanzia saa 12 Titi alikuwa shafika.
Karibu sana Papa Titi, karibu, karibu, karibu sana bwana.
Yani jamani nisuta kweli. Mimi nina swali moja.
Naam.
Sijui kwa wageni wetu yupi ambaye atakwamba utalijadili.
Naam, Patrick Osoi yuko hapa.
Kwa sababu Bwana Patrick, ninauliza hivi.
Naam.
Kuna dhana kwamba bunge ya seneti, yani swala likienda seneti pale wafanye uamuzi wao, hakuna nafasi ya kuenda mahakamani kwa sababu katiba ya Kenya haijatoa nafasi ya kujadili kubanduliwa kwa rais ama naibu wake. Sasa sijui kama hilo liko sahihi ama ni vipi, kwamba seneti ikishaamua basi ndio hivyo tu.
Kuna provisions ambazo wanasema katika article 150, utaangalia wanasema that the nominee akishapeanwa, hiyo ndio procedure ambayo kufikia pale. Ingawaje mimi I'm not a constitution lawyer katika pale, lakini nitakujibu kulingana vile mambo inavyotakikana. Itakuwa kuwa nominee within 14 days. Akisha kuwa nominated anapaswa kupelekwa bunge. Akishapelekwa bunge apelekwe kwenye seneti. Then kunapaswa kuwa na public participation. Na wanasema that ukiangalia katika provision wanasema tena itarudiwa tena, the IEBC inapaswa irudi kwa IEBC ku declare ama kuswa ini, manake mambo ya Chief Justice ama the legislatures nini sioni wakihusika mambo ya judiciary, sioni wakihusika pale. Nikiangalia katika provision ya 150, 147, 145 yanazungumza tu itarudi kwenye IEBC for kupeleka ule mtu ndio waseme huyu ndio deputy president. So mimi nakusudia hivi, if Gachagua akiondoka leo, mark my words, tutakuwa hatuna deputy president for the next 3 years. Hiyo ndio iliyopo.
Kwa sababu ya kukosekana kwa IEBC.
Manake siasa ziliyoko saizi na wale watu wameshikia hizi siasa, ikiwa ni our president William Ruto ni mtu ambaye ni is a smart politician, that's what I would say. So you already know these things, na kuna sababu IEBC ijakuwa reconstituted, ingawaje ni jambo la dharura, because kama kungekuwa na IEBC tarehe 18 leo hivi, hii bunge ingekuwa imejawa na watu ambao wako na will of the people katika bunge, lakini ni kimakusudi tu imewekwa iko.
Kwa hiyo hata kwa sababu hata akichagua rais, ikitokea kwamba Gachagua amebanduliwa na kuna yule ambaye ameteuliwa, inahitajika kwamba apitie kwa mikono ya IEBC ambayo haijakuwa constituted.
Na if we have to Haijakuwa Na kumbuka
Japo ni swala ambalo limeibua mjadala mkubwa sana, Titi. Nimezungumza na baadhi ya mawakili jana, nilikuwa nazungumza na wakili Javas Bigambo ambaye vilevile ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, akisisitiza kwamba IEBC haina nafasi katika mchakato huu mzima, na kulingana naye ni Kwamba jinsi inavyofanyika katika kiwango cha kaunti, tumeona manaibu gavana wakiwa impeached, wengine wakiteuliwa, wanakwenda katika bunge la kaunti, kisha jina linapitishwa na anaanza kuhudumu. Lakini anavyosema Osoi, dhana hiyo pia nimeisikia kutoka kwa baadhi ya mawakili. Unajua wanasema sheria ni swala la interpretation.
Kabisa, yeah.
Kuna baadhi ambao wanasema kwamba lazima pawepo IEBC kwa sababu nafasi ya rais na naibu rais ni nafasi ya kiuchaguzi.
Elective, yeah, it's elective seat.
Sio nafasi ya kiuteuzi. Kwamba unateuliwa tu.
Kwa hivyo ule mtu ashapiga hesabu zake. Kwa hivyo kama ni kuiba, kama ni kukula,
Wewe unamhitaji rais huyo mtu bwana, sema.
Naomba msamaha.
Wacha tukuache katika manake hili swala naona tutalijadili hapa.
Safi bwana Osoi.
Tukuache katika mikono salama ya Titi Nagwala na Rumba Republic.
Nashukuru sana, lakini naomba kwa lugha baya, naomba msamaha. Kila mtu mpe
heshima yake.
Heshima yake.
Inaruhusiwa aise.
Inaruhusiwa kabisa.
Tuko mbele pamoja.